Moja kati ya mashirika ya kimkakati ambapo ni kati ya mashirika ya mwanzo kabisa kuanzishwa katika taifa hili mwaka 1962. Na tangia kipindi hicho serikali imekuwa ikiwekeza fedha nyingi kwenye shirika hili la nyumba la taifa. Na hadi kufikia mwaka wa fedha ulioisha, serikali ilikuwa imewekeza trilioni 5.14 katika shirika la nyumba. Lakini kuna miradi mingi inayofanyika sehemu mbalimbali na shirika hili hapa nchini. Katika mikoa yake yote 23 ya NHC wanaendelea na miradi mbalimbali. Ila leo kipekee tumetembelea miradi iliyoko hapa Dar es Salaam. Mradi wa kwanza tuliotembelea ni wa hapa Morocco Square. Mradi wa pili unatambulikana kwa jina la 711 711 huko kule Kawe, na mradi wa tatu ni Samia Housing ambao uko pia Kawe. Katika miradi hii nikianza na mradi wa kwanza kabisa tulioutembelea wa 711, ni mradi mkubwa wa kimkakati ambao serikali pale imewekeza fedha takriban bilioni 143. Na huu mradi ulianza huko nyuma ukasimama zaidi ya miaka mitano, mwaka 2018 ukisimama. Na sababu ya kusimama kwa mradi huu ilikuwa ni maamuzi ya serikali kusitisha, lakini tayari uwekezaji ulikuwa umeshaanza. Na mwanzoni ulikadiriwa kutumia shilingi bilioni 105 ili kukamilika. Kutokana na kuchelewa kwa mradi ku take off kumesababisha pia gharama kuongezeka kidogo na kupelekea kufikia bilioni 143. Kwa sisi kama kamati jambo hili tumeliona, na hapa ndio tunatoa rai kwa serikali kwamba maamuzi mengine yanapofanyika yazingatie mambo mengi. Kwa mfano, mradi huu ungeendelea tungeweza kukamilisha kwa bilioni 105. Miaka mitano imepita, imetupeleka kwenye bilioni 143. Kama kamati ni jambo ambalo tutaendelea kuisimamia serikali na tutatoa kama maagizo ya kamati kwa serikali ikatekeleze kuhakikisha miradi ikianza isichukue muda tena kusitishwa na baadaye kuiongezea serikali gharama na hasara. Kwa hiyo jambo moja tuliloliona. Lakini kwa sasa kwa mradi huo mimi nitoe pongezi zangu kwa niaba ya kamati. Tumekuta huko asilimia 25, lakini ni mradi unaofanyika vizuri, na hapa sifa ziende kwa management, kwa maana ya bodi ya wakurugenzi ya NHC, lakini mtendaji mkuu ndugu yangu Hamada anafanya kazi kubwa pamoja na management kwa ujumla. Mradi unaenda vizuri. Kama kamati tutapata fursa tena kurudi kuja kuangalia hizi asilimia 25, kwa sababu ulisimama miaka mitano, lakini kwa speed inayoenda tuna hakika utamalizwa kwa wakati unaokusudiwa.
Nimefanya wasilisho langu, lakini tumepata fursa ya kutembelea miradi mitatu: 7-Eleven, Samia Housing Scheme na Morocco Square, na wamejionea maendeleo ambayo tumefikia mpaka sasa hivi. Lakini kikubwa zaidi nitumie fursa hii kuishukuru sana kamati kwa ushauri ambao wamekuwa wanatoa, lakini vile vile wamekuwa ni sehemu ya kuizungumzia shirika wanapokuwa bungeni. Haya mafanikio ambayo tunayaona leo hii, moja kwa Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kuikwamua shirika, kwa sababu mwanzoni ilikuwa ngumu kuweza kukopa kwa sababu lazima upate approval ya serikali. Amekuja Mheshimiwa Samia ametoa vibali kwa ajili ya kukopa. Tunaona miradi hii sasa yote ambayo ilikuwa imesimama inakwenda vizuri, lakini kamati hii imefanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kuizungumzia shirika, kuonyesha umuhimu wa hii miradi ambayo tumeitembelea siku ya leo. Kwa mradi wa Morocco Square ambao tupo sasa hivi, kiu ya Watanzania ni kuweza kuangalia sasa lini wanaanza kuingia kwenye jengo. Nizungumze soft opening almost inaanza. Mnaona haya maeneo yote ambayo kama yamepakwa rangi nyeupe, humo tayari ni wateja wetu wanafanya fit out, wanapanga mizigo yao kwa ajili ya kufungua rasmi maduka yao. Kwa ndani ya kipindi cha wiki mbili tatu tayari wataanza kufungua hayo maduka. Lakini ukienda first floor hapo tayari kuna mteja ambaye ameshaanza kufanya biashara yake. Ukienda kwenye food court tayari kuna mteja mmoja ambaye ameshamaliza kazi yake, ameanza biashara. Kwa taratibu, hatutegemei kwa tutafungua mall pale wote watakapokuwa tayari kufungua. Tutaenda taratibu, tunaita soft opening. Kwa hiyo soft opening tayari imeshaanza. Upande wa makazi, kwa sababu ni sehemu ya Morocco Square, tayari tumeshauza nyumba 60 kati ya nyumba 100 na tayari kuna watu wanaishi katika nyumba hizo.